Usije mjini. Wengi wanasikia kauli hii lakini hawajui maana yake. Kulikuwapo na binti mmoja aitwaye Furaha. Jina lake lilikuwa tofauti kabisa na maisha yake aliyekuwa akiyaishi. Alizaliwa na kukulia katika kijiji kidogo kilichopo milimani. Maisha yao yalikuwa duni sana kupita maelezo. Alikuwa ni yatima, akilelewa na shangazi yake mkali sana ambaye hakujua upendo kabisa. Kila siku ilianza kwa kazi na alimaliza kwa kelele sana. Alipofikisha miaka 17, Furaha alichoka. Aliona kijiji hakina tumaini kabisa. Ndoto zake zilikuwa zimekufa kabisa kila siku. Siku moja aliamua kutoroka. Alifunga nguo zake chache tu na kuvalia viatu vyake vilivyochakaa kama alama ya safari ya mateso. Alitembea gizani na kwenye njia ndefu akielekea mjini, japo hakukuwa na pakwenda wala mtu wa kumtegemea afikapo. Na baada ya masaa mengi sana kupita, jua lilichomoza na alijikuta amesimama pembezoni mwa mji mkuu akitazama msongamano wa magari na kelele za watu. Ilikuwa kama dunia mpya kwake vile. Furaha alianza kutafuta kazi mtaani, lakini kila alipogonga mlango alifukuzwa kama mbwa. Alilala njiani, njaa ilimsongasonga, lakini hakukata tamaa. Siku moja akiwa ameketi kando ya duka kubwa akipumzika, alikutana na mama mmoja mwenye uso wa huruma aitwaye Auntie K. Auntie K alimuuliza, "Mbona unaonekana umechoka, mtoto wa watu?" Furaha akaeleza maisha yake kwa machozi na kwa huzuni sana, na Auntie K aliguswa sana na maisha ya Furaha. Akamwambia, "Njoo nyumbani, kuna kazi ndogo. Njoo, njoo mwanangu." Alisema kwa upole. Furaha alikubali na alifanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu, kwa moyo wa shukrani. Baada ya siku chache, Auntie K akamuuliza, "Una mahali pa kulala?" Furaha alitikisa kichwa na kusema, "Hapana. Nina mtu mmoja tajiri, nafikiri anaweza kukuhitaji ukamfanyie kazi za ndani. Ngoja nikupeleke." Walifika kwa bwana mmoja aitwaye Daniel, tajiri kijana msomi mwenye kila kitu isipokuwa familia. Alipomtazama Furaha, macho yake yaliona zaidi ya urembo wa nje. Aliona bidii na maadili na ukimya wa stara. Bila kuuliza maswali mengi, alikubali na kumpa kazi. Furaha alifanya kazi zake kwa upendo na usafi. Chakula kilipikwa vizuri, nyumba ikaanza kwa usafi. Daniel alianza kumtazama kwa jicho tofauti. Na siku moja jioni alimuuliza kwa tahadhari, "Hivi Furaha, hujawahi kuchoka na haya maisha?" Furaha alitabasamu kidogo. Muda si mrefu alishindwa kujizuia. Alimwambia Furaha hisia zake kwa maneno ya upole na matumaini. Wakaanza mahusiano japo yalikuwa kwa siri. Furaha alijikuta amependa upendo wa kwanza. Na wiki chache zilipita, Furaha alianza kuhisi mabadiliko katika mwili wake.
Akahisi kama ana ujauzito vile. Siku moja alimwambia Daniel kwa hofu, lakini Daniel alimwangalia kwa mshangao na kusema, hivi umeruhusuje hilo litokee? Unafikiri watu wataniona vipi? Wafanyakazi wangu watasemaje kuwa natembea na mfanyakazi wangu? Maneno hayo yalikuwa kama mapigo makubwa sana kwa Furaha. Bila huruma, Daniel alimfukuza Furaha usiku huo huo, na Furaha akaondoka akibeba machungu na mimba yake, hajui pa kuelekea. Alielekea mpaka mji mwingine. Mara ghafla katoto kalicheza. Kwa kweli halitulia peke yake katika chumba hiko, maana aliamua kwenda mbali ili awe mbali na uso wa Daniel. Na huko aliendelea kufanya shughuli zake katika masoko, na mama mmoja muuza matunda aliguswa naye na kuanza kumsaidia kama binti yake. Wakati ulipowadia, Furaha alijifungua mtoto wa kiume mwenye rangi ya kahawia. Alipotazama macho yake alisema, nitakuita jina lako Tumaini, kwa sababu wewe ndiye tumaini jipya la mwisho ndani yangu na ndani ya maisha yangu. Kwa kweli miaka ikapita, Tumaini alikuwa kwa malezi ya upendo na alianza kusoma shule. Shuleni aling'aa, alikuwa na akili na nidhamu na bidii sana. Walimu walivutiwa naye. Alipofika mwaka wa mwisho wa sekondari, mkuu wa shule alimuita. Tumaini, kwa ufaulu wako umefanikiwa kupata mfadhili wa kwenda kusoma chuo. Kwa kweli Tumaini alikimbia hadi kwa mama yake, akamkumbatia kwa machozi ya furaha. Na baada ya siku walipoanza chuo, aliendelea kung'aa sana katika masomo yake. Na baada ya miezi mpaka mwaka, alikutana na mfanyabiashara mkubwa aliyekuwa akitoa miadhara chuoni hapo, aitwaye Mzee Matias. Walianza ukaribu na mzee huyo. Alianza kumtembelea Furaha nyumbani, akimsaidia kama rafiki wa kweli. Muda ulivyoenda, ukaribu wao ulichanua. Furaha kwa mara ya kwanza alijisikia kuwa mwanamke anayependwa kwa heshima. Siku moja Tumaini alihudhuria kongamano moja kwa vijana. Mgeni rasmi alikuwa ni mfadhili wa elimu. Waliongea, wakapiga picha, wakabadilishana namba bila kujua kuwa yule alikuwa ni baba yake mzazi. Walianza urafiki wa karibu, na siku moja Daniel alimwambia, ningependa kukutana na mama yako. Alionekana ni kama mwanamke wa pekee aliyekulea vizuri. Daniel alisema hivyo, na walikubaliana kwa mengi sana. Siku ya miadi ilipofika, Daniel alifika nyumbani. Alipoingia aligongana uso kwa uso na Furaha. Walitazamana kwa mshangao mkubwa sana. Daniel alipigwa na butwaa. Furaha alitetemeka, akahisi miguu kumlegea. Tumaini alibaki kimya akitazama tu. Daniel alijaribu kusema kitu lakini sauti ikamkatika katika hivi. Kwa muda ukapita na Furaha kwa busara alizungumza, Mungu hakupi kile unachotaka, anakupa kile unachostahili. Na baada ya miezi kadhaa, Furaha aliamua kusitisha maumivu yote, na mzee Matias alimvisha pete ya uchumba, wakafanya harusi ndogo yenye baraka na upendo. Tumaini aliendelea na masomo yake, akawa mwanasayansi mashuhuri sana katika mji, na katika kila hotuba yake alisema, maisha yangu yalianza na mama yangu, na mama yangu alisema sitakuacha Na kwa kweli hakuniacha kamwe. Na mpaka sasa nimemaliza masomo yangu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, umejifunza nini katika simulizi hii ambayo umetoka kuitazama na kuisikiliza? Hebu shusha comment hapo chini. Usisahau ku Subscribe na ku Comment. Ni mimi msimuliaji wako King Suya. Bye.